Msimu wa mwaka 2021-22 Simba ilipoteza ubingwa wa ligi kwa Yanga. Tukasema
tumeamua kuwaachia Yanga japo nao waonje ladha ya ubingwa.
Msimu wa mwaka 2022-23 Simba imeukosa tena ubingwa kwa Yanga. Hapa sasa hakuna sababu,
hakuna cha kuwaachia wala nini.
Hasira ni msimu ujao, msimu wa kisasi, msimu wa kubeba kila kikombe timu itakachoshindania. Haya yote hayawezi kutokea kwa kuwa na kikosi kile kile kilichomaliza msimu chini ya kocha wa viwango Brazilian Flavor Samba Roketo Master Roberto Vieira Robertinho. Ili Simba iwe bora kama Roberto anavyotaka, basi inatakiwa kufanya usajili.
Tena usajili wa nguvu.
Kwa nini wa nguvu? Kwa sababu Simba ijayo inataka mafanikio makubwa, hivyo lazima iwe na wachezaji wakubwa kiuchezaji. Lakini pia Simba iliyopo kichwani kwa Roberto ni ile yenye kasi kubwa, yenye ubora katika kanda zote za uwanja na zaidi katika ukanda wa mpinzani. Je, ni maeneo gani ya kiusajili yanatakiwa kuzingatiwa zaidi ili kuleta ile Simba iliyopo kichwani kwa Roberto? SoccerData inakuletea maeneo ya kiufundi 7. Maana yake Simba inahitaji wachezaji 7 tu msimu huu. Nyongeza ya yote nitakwambia katika kila eneo anafaa mchezaji kutoka wapi, ndani ya nchi gani, ni ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania.
Relax.
Kama ni mgeni hapa, hakika unakosa vitu vingi. Ungana na familia pana ya SoccerData leo kwa kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Chini ya udhamini wa Male Iron Works, SoccerData tunakushushia jiwe hili. Male Iron Works ni watengenezaji wa mageti, fenicha, vitanda, vioo na madirisha ya chuma. Wanapatikana Makulu jijini Dodoma. Wasiliana nao leo kwa namba hizi hapa, lakini pia wafuate kwenye mitandao yao ya kijamii kwa jina la Male Iron Works. Bila kupoteza muda, acha tuanze.
1. Golikipa.
Moja kati ya maeneo muhimu ya kiusajili kwa Simba bora ya kimataifa na ligi za ndani msimu ujao ni eneo la goalkeeping. Eneo hili limeonyesha mapungufu makubwa msimu uliopita, hasa baada ya kuumia kwa Aishi Salum Manula ambaye kwenye ligi amecheza dakika 2026 katika mechi 23 na kubahatika kutoka na clean sheets 11. Simba msimu huu imeruhusu magoli 17 tofauti na msimu uliopita ambapo iliruhusu magoli 14 pekee. Magolikipa wa Simba kuanzia kwa Aishi Manula, Beno Kakolanya, Ali Salim hadi kwa Ahmed Feruz wameonekana kushindwa kubato na golikipa kama Djigui Diarra wa Yanga kwa msimu wa pili mfululizo. Eneo hili kwa sasa linahitaji ingizo jipya, hasa baada ya golikipa namba 2 Beno Kakolanya kudaiwa kujiunga na Singida Fountain Gate Football Club kwa msimu ujao. Hapa Manula anahitaji wa kumpa changamoto. Kwenye hii nafasi golikipa bora hata Tanzania anaweza patikana.
2. Fullbacks kulia na kushoto.
Simba imemaliza msimu ikiwa na mabeki wawili wa kushoto, Mohamed Hussein Tshabalala na Gadiel Michael. Wawili hawa hawana balance ya kila kitu kuanzia takwimu na hata ubora wao. Kiufupi ni ngumu sana kwa kocha kufanya rotation kama kuna tofauti kubwa ya kiviwango baina ya wachezaji katika nafasi moja. Gadiel ameonekana kukosa changamoto kwa Tshabalala. Wakati Tshabalala akicheza katika mechi 25 kwa dakika 2151, Gadiel yeye amecheza mechi 5 pekee kwa dakika 272. Hapa tu utaona tofauti ya wawili hawa ni mbingu na ardhi. Simba inabidi isajili beki mwingine wa kuleta changamoto kwa Tshabalala na kuimarisha eneo hili. Hii ni sawa na kwa beki wa pembeni upande wa kulia, Shomari Kapombe, miaka 31, performance yake sio ya kutisha, sio mchezaji wa kumwekea tumaini huyu. Kwa kadri ligi inavyozidi kuwa ngumu na yeye ndivyo anavyotepeta kwa kasi zaidi. Lakini pia hata mbadala wake Israel Mwenda, kijana wa miaka 23, bado hana maelewano mazuri na Kapombe. Mmoja akiumwa mwingine kapona. Ni ngumu sana wakuta wote wako fiti.
Nadhani kuna namna na misumari huenda inahusika.
Dawa ni kumpunguza mmoja au kuongeza mmoja, lakini yote kwa yote eneo hili linahitaji ingizo jipya.
3. Beki wa kati kushoto.
Simba ina mabeki wakati watano: Kenneth Juma, Henock Inonga, Mohamed Ouattara, Joash Onyango na Erasto Nyoni, huku Nasoro Kapama akiwa kama nyongeza. Kati ya hawa wote, beki wa kushoto anayemudu kucheza katika mechi kubwa ni Joash Onyango pekee. Msimu uliopita Onyango alionekana kuelemewa, uchovu unamfanya asiwe beki wa kutumika mara kwa mara. Maana yake ili uone ubora wa Onyango, basi anatakiwa kutumika kwa rotation. Hii itamsaidia kulinda nishati yake. Hapa Simba inahitaji beki mwingine mtukutu zaidi yake.
4. Kiungo wa ulinzi.
Msimu uliopita eneo hili lilikosa bahati. Walisajiliwa akina Victor Akpan, Nasoro Kapama na mwishoni akaja Ismail Sawadogo naye Makocha wote wakalazimika kumtumia Sadio Kanouté ambaye ni box to box kucheza kama holding midfielder, huku Mzamiru Yassin akiwa kama box to box.
Feldi, Feldi Feldi.
Eneo hili linahitaji kuboreshwa kwa kufanya usajili wa uhakika. Usajili wa uhakika utamfanya mmoja kati ya Sadio Kanouté na Mzamiru Yassin kusubiri na kuongeza upana wa kikosi. Kuwatumia mabox to box midfielders wote katika mechi moja ni hatari zaidi pindi mmoja akipata majeraha. Hapa Simba inahitajika kushusha mashine ya kazi katika eneo hili.
Ni imani yangu kuwa hili litawezekana. 5. Kiungo wa kati na ushambuliaji.
Pale Simba kuna Clatous Chama, Saido Ntibazonkiza na Pape Sakho wenye uwezo wa kucheza kama viungo wa kati na ushambuliaji. Ukiwatazama watatu hawa utabaini kuwa Simba haiwezi kumaliza msimu ujao kwa mafanikio makubwa kama itategemea sana workload zao. Vuta picha, Chama ana miaka 32, Saido ana miaka 36. Pila la Robertinho ni pila la nguvu, kukimbizana muda wote, pila linalohitaji nishati kubwa. Unadhani kwa umri wao hawa wawili na staili zao za kiuchezaji wataweza kumaliza msimu kwa kuifikisha Simba mbali? Lazima ije damu changa inayopiga kazi na yenye uchu wa mafanikio. Eneo la akina Chama na Saido linatakiwa kuwa na changamoto kidogo ya kinamba. Eneo hilo likichangamka, Simba nayo itakuwa imechangamka.
6. Winga.
Alikuwepo Augustine Okrah, Mwisho wa siku akatemwa.
Feldi.
Jimson Mwanuke hata namba hapati. Pape Sakho msimu uliopita ameflop sana. Peter Banda majeraha yamemtoa lelini. Kibu Denis naye ametamba mechi dhidi ya Yanga, lakini kwingine kote ameshindwa kufanya kitu cha kuonyesha ubora wake msimu uliopita. Kiufupi, Simba toka Zoran alivyoikabidhi kwa Juma Mgunda ilikuwa imeshakufa maeneo ya pembeni, yaani maeneo ya mawinga. Simba ikakumbwa na uhaba wa mawinga kiasi cha makocha kushindwa kutanuka kimbinu kwa kutumia mawinga, badala yake mbinu zao zilijielekeza zaidi kwenye eneo la katikati. Simba ilipofeli katikati mwa uwanja ilijikuta inafeli mechi nzima. Ufinyu huu wa kimbinu umeikosesha tena taji lolote msimu uliopita. Msimu ujao unahitaji maandalizi, na maandalizi bora ni kusajili mawinga kuanzia wawili. Mawinga ambao kazi yao kubwa ikawe ni kupeleka moto non-stop kwa kasi kubwa, lakini pia lazima wawe na uwezo wa kucheka na nyavu.
7. Mshambuliaji.
Simba katika msimu uliopita haijawahi tokea ikawa na mastreka wake zaidi ya mmoja wakawa fiti kwa pamoja. Yaani ilikuwa ngumu kumkuta Moses Phiri yuko kwenye moto. Muda huo huo Jean Marc Baleke naye yuko kwenye moto. Hii maana yake Simba muda mwingi ilikutana na uhaba wa washambuliaji walio active, licha ya kwenye makaratasi kuna Habibu Kyombo, John Bocco, Mohamed Musa, Kibu Denis, Moses Phiri na Jean Marc Baleke. Kwa timu kubwa kama Simba yenye malengo makubwa kimataifa ni hatari sana kuwa katika hali kama hii. Hapa napo usajili wa maana unahitajika. Kocha Roberto anahitaji kuwa na washambuliaji wa sifa mbalimbali ili kuongeza makali ya Simba msimu ujao. SoccerData imeyaona maeneo haya saba. Niambie, je, unakubaliana nasi? Subscribe kabisa kisha tupe maoni yako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.